Alhamdulillahi rabbil alamin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni Jumatano ya tarehe 22 mwezi huu mtukufu wa Rajabu Mudhar mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea kuelezea makruhatu siyam katika kitabu hiki Mudhakiratun fi Ahkami Siyam. Tumefikia jambo la 17, dhaya'ul awqati fi shawari' wal aswaq wa ala abwabil mahallat fi ghairi haja, kupoteza nyakati mabarabarani na masokoni na katika maduka bila ya haja yoyote. Dhaya'ul awqati fi shawari', kupoteza nyakati barabarani, wal aswaq, pia masokoni, wa ala abwabil mahallat, na madukani, fi ghairi haja, bila haja yoyote, kupoteza wakati na kuzunguka zunguka mabarabarani na masokoni ni jambo ambalo ni makruh katika siyam. Jambo la 18, atashaki ila nnas bi annahu ji'an au atshan au ta'ban min athari siyam, kuwashtakia watu kwamba yeye ni mwenye njaa au ni mwenye kiu au ni mwenye kuchoka kutokana na athari ya saum. Ni jambo la makruh. Atashaki ila nnas, mtu kuwashtakia watu biannahu ji'an, kwamba yeye ni mwenye njaa au atshan, au ni mwenye kiu, au taaban, au ni mwenye kuchoka, min athari siyam, kutokana na athari ya saumu. Yani saumu leo ni kali, jua kali, nasikia kiu sana leo, saumu imenishika. Haya ni maneno ambayo tunayasema lakini sio mazuri, kwa sababu yanamaanisha kuchukia ibada ya siyam. Maneno hayo na kushtakia watu yanamaanisha kuchukia ibada hii adhima, ibada ya siyam, kwamba ndiyo iliyosababisha kwamba uwe na kiu, uchoke, uwe na njaa. Idhan ni makruhu kusema hivyo. Jambo la 19, baqa'u athari ta'ami suhuri baina al-asnan, kubakia athari ya chakula cha daku au sahur. Baqa'u athari ta'ami sahur baina al-asnan, kubakia athari ya chakula cha daku baina ya meno, kwamba una chakula kimebakia katika meno wakati tayari umeanza ibada hii ya siyam. Mtu anatakiwa kabla ya alfajiri ya kweli, baada ya kula daku, asafishe meno yake, asafishe mdomo wake, isibakie vyakula katika meno. Si kwamba vinafunguza saumu kubakia huko, lakini vyakula hivyo anatakiwa asafishe visibakie katika meno athari hiyo ya chakula hicho cha daku. Jambo la 20, ad-dukhulu fi amalin shaq, kuingia katika kazi nzito wakati una ibada ya siyam. Ad-dukhulu fi amalin shaq, kuingia katika kazi nzito katika ibada hii ya siyam, pamoja na ibada hii halafu ukazidisha na kazi nyingine nzito, halafu ukaja ukadai na kushtaki kwamba ibada ni ngumu, kumbe kazi yenyewe ulioingilia ni kazi nzito, haitakii kufanya kazi hiyo wakati wa siamu. Wewe wakati wa siamu umefunga, ndio unaanza kuchimba shimo la choo. Wewe mwenyewe unaanza kuchimba shimo la choo na wewe umefunga. Kwa hiyo ni makuruhu kuingia katika kazi nzito kama hiyo wakati una ibada hiyo ya siamu. Kadhalika jambo la 21, ta'khirul iftar, kuchelewesha kufungua. Ta'khirul iftar, kuchelewesha kufungua ni makruh. Sunna ni kuharakisha kufungua, ta'jilu alfitr, Ni sunna kuharakisha kufungua, ama kuchelewesha hii ni daku. Daku ndo linatakiwa licheleweshwe mpaka usiku wa manane kabla alfajiri, lakini kufungua unatakiwa kuharakishwe. Mtu anatakiwa afungue kabla salati almaghrib, tayari ameshafungua mara tu baada ya jua kuzama. Tunasema ma zala nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra wa akharu suhur, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wataendelea kuwa katika kheri muda wa kuharakisha kufungua na kuchelewesha kula daku. Kwa hiyo taakhiru lfitri ni makruhu, sunna ni taajil, kuharakisha kufungua mara tu jua linapokuwa limeshazama. Jambo la 22, tarku suhur, kuacha kula daku. Kuacha kula daku ni makruhu kwa sababu Mtume sallam amehimiza kula daku na ni sunna, ni sunna kula daku, hata kama kitu kidogo, hata kama ni tama la maji, lakini Mtume amehimiza mtu ale daku, tende na maji inatosha. Kwa hiyo kila mtu alivyoshiba, lakini anatakiwa ale daku japo kidogo, japo tende na maji, apate sunna ya kula daku. Baqa'u rawaihi alkariha, jambo la 23 katika mambo yaliyo makruhu katika siyam, baqa'u rawaihi alkariha fi jismi saimi wa malabisihi, kubakia harufu mbaya, harufu zinazochukiwa katika mwili wa mwenye kufunga na nguo zake. Baqa'u rawaihi alkarima fi jismi saimi wa malabisihi, kubakia harufu zinazochukiwa, harufu mbaya katika mwili wa saim, mwili wa mwenye kufunga na pia nguo zake. Haitakiwi Muislamu kubaki na harufu mbaya wakati wowote, si katika siyam peke yake, bali msikitini. Akija msikitini awe na harufu nzuri, asije na harufu mbaya misikitini au akiwa na wenzake katika majamii nnas. Kwa hiyo kubakia na harufu mbaya hizo ni makruhu kwa mwenye kufunga. Tunasema hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan-nisa, hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa, nimependekeshwa mimi katika dunia yenu marashi na kupenda wake zangu. Mtu anatakiwa apende marashi, apende wake zake. Kwa hiyo marashi ni sunna, mtu kujipaka marashi akanukia vizuri ni sunna. Wanawake ndio wanatakiwa majumbani mwao, lakini mwanaume kila mahali unatakiwa ujitie marashi unukie vizuri. Ibn Abbas radhiallahu anhuma yakulun, alikuwa akipita unasikia harufu ya marashi inanukia namna. Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Atawassu fil maakil wal masharib, kujikunjua, kujitanua katika vyakula na vinywaji wakati wa kufuturu au wakati wa daku. Atawassu fil maaki wal masharib, kujitanua katika vyakula na vinywaji. Vyakula vitatu iftari, vyakula vinne vitano iftari hiyo, alafu vinavyobakia vinatupwa katika mapipa. Sasa hapo unaingia uharamu sasa kwa kutupa neema hiyo ya chakula katika mapipa, badala ya kutafuta majirani ambao hawana chakula, maskini ambao hawana futari akawapa, anavitupa vyakula vile vilivyobakia katika mapipa. Hapo inaingia uharamu wa israfu. Jambo la 25, adamu taharruz min istinshaqi alghubar wa dukhani tabkhi wa ghairihi, kutojilinda na kuingia katika pua vumbi, kadhalika dukhani tabkhi, moshi ule wa kupikia, wa ghairihi, na vitu vingine. Adamu taharruzi min istinshaqi alghubar, kutojilinda na kunusa au kuingia katika pua yake vumbi, Wa dukhani tabkhi wa ghairihi, na moshi ule wa kupikia na vitu vingine, mtu anatakiwa ajilinde navyo, hata kama mwanamke ndio anayepika, lakini ajilinde linde na kuingia vitu hivyo katika pua yake, isijekuwa kwa sababu ana saumu sasa anusanusa ili kidogo apate ile ladha ya vyakula, kila chakula anakinusanusa. Kwa hiyo adamu tahallul, kutojilinda na kutia katika pua vumbi au kutojilinda na moshi wa vyakula wa kupikia wa ghairihi na vitu vingine, masaim anatakiwa ajilinde na hayo. Jambo la 26, rafu sauti bisiyah, kuinua sauti kwa siyah, kwa kupiga makelele. Tunasema wala yaskhab, asipige mayowe, asipige makelele saim. Saim anatakiwa makelele, asiseme kwa sauti kubwa akizungumza, kwa sababu anatakiwa awe na mabadiliko. Saim anatakiwa kila alivyo awe na mabadiliko. Kama alikuwa akizungumza kwa sauti kubwa akiwa na saumu ibada hiyo, apunguze saumu yake. Ndio wala yaskhab, wala asipige makelele wakati anazungumza au kumuita mtu barabarani, njoo. Mtu ana saim, mtu ana saumu, asifanye hivyo. Kadhalik atahaddathu ani nisa, kuwazungumzia wanawake ndani ya ibada ya siyam. Atahaddathu ani nisa, kuwazungumzia wanawake. Ndio wala yarfuth, asiseme maneno machafu mwenye siyam. Kwa kuwazungumzia wanawake ndani ya ibada ya siyam, si kwa sababu ya da'wa, la, mazungumzo tu, anazungumza na wenzake, lakini anapoteza wakati kwa kuwazungumzia wanawake. Wanawake wa siku hizi kadha, wanawake wanavaa hivi, wanawake hivi, ni wanawake tu mazungumzo yake. Ni makuruhu kusema hivyo. Tena inaingia kuwasengenya wanawake au watu. Jambo la 28, an yaf'ala fi'la aljuhal bilqawli au alfi'li wala yajhal, asifanye vitendo vya majuhali, vitendo vya watu wajinga kwa maneno au vitendo. Maneno ya watu wajinga ajiepushe nayo, vitendo vya watu wajinga ajiepushe navyo. Yaf'ala fi'la aljuhal, katika mambo ambayo ni makruhu katika siyam ni kufanya vitendo vya majuhali, vitendo vya watu wajinga, bilqauli au alfi'li, kwa maneno au vitendo. Ndiyo Mtume aliposema wala yajhal, wala asiseme maneno ya wajinga, wala asifanye vitendo vya watu wajinga. Jambo la 29, rafu sauti bitanahum, kuinua sauti kwa kutoa makohozi. Rafu sauti bitanahum, kuinua sauti pale anapotoa makohozi, hatakii kufanya hivyo. Tena wengine wanatoa sauti na kutoa makohozi mbele ya mihrab, mbele ya kibla Mbele ya kibla ni haram. Imekuja makamio kwamba anayetema mate mbele ya kibla, mate yake siku ya kiyama yatakuwa mbele katika uso wake, yatakuwa katika uso wake yale mate anayoyatema mbele ya kibla. Misikiti ni madirisha kama hivi kama hivi. Mwezi wa Ramadhani mtu amefunga mchana ule, anatoa mate wa anatema huko upande wa kibla. La, kibla ni upande mtukufu, haitakii mtu kutema mate upande wa kibla wakati wowote, si mwezi wa Ramadhani peke yake, si ndani ya ibada ya siyam, hata bila ibada haitakii kutema mate upande wa kibla. Kadhalik jambo la 30, aklul basali au thum au alkurrath au albaqli thumma yati ila almasjidi wa bihi raihatuha, kula vitunguu maji au vitunguu thaum au hiyo kurrath. Kurrath sijui kwa Kiswahili inaitwa nini? Nini? Figili, sijui ndio hiyo. Allahu alam. Idhan aklul basal, kula vitunguu saumu. Hii ni vitunguu maji, ni kwamba ni usiku, si kula mchana.
Ni kula vitunguu maji au vitunguu thaum ai hiyo fijili usiku, halafu asubuhi akawa na harufu hiyo ya vitunguu. Si kwamba ni makruhu kula vitunguu maji mchana wa siyam. Aklu albasal au thum au alkurrath au albaqli thumma yati ila almasjid wa bihi raihatuha, kisha anakuja msikitini na ana harufu ya vitu hivyo. Ana harufu ya vitu hivyo ni makruhu wakati wa siyam, na hata bila ya siyam pia, mwezi wa Ramadhani na bila ya mwezi wa Ramadhani, haitakii mtu kula vitunguu hivi akaja na harufu mbaya hiyo ya vitunguu msikitini. Tunasema man akala albasala au thum fala yaqrabanna masjidana, au kama qala sallam, anayekula vitunguu maji au vitunguu thaum asije katika misikiti yetu, asali peke yake, kuonesha kwamba ni makruh kuja na harufu mbaya misikitini. Sema fa innal malaikata yataadhauna mithla bani adam, au kama hivi, malaika wanapata maudhi kama wanadamu. Mtu anakiwa harufu mbaya msikitini, malaika wale wanapata maudhi kwa harufu yake hiyo mbaya, kama vile wanadamu wanavyopata maudhi, wanaudhika kwa harufu mbaya, kadhalika malaika pia wanaudhika kwa harufu mbaya ya mtu. Dhayau alawqati fi laibi alkura, kupoteza nyakati katika mchezo, kucheza mpira. Dhayau alawqati fi laibi alkura, kupoteza nyakati katika kucheza mpira au kuangalia, bali kuangalia ni zaidi, kuangalia ni zaidi kupoteza wakati. Kwa hiyo mtu anatakiwa asipoteze wakati mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wakati ni thamini, wakati ni kitu chenye thamani kwa Muislamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran ameapia kwa nyakati kadha wa kadha kuonesha umuhimu wa wakati kwa Muislamu. Anatakiwa autumie vizuri mtu wakati wake. Ibn Qayyim rahimahullah, waqtul insani huwa umruhu fil haqiqa, wakati wa mtu ndio umri wake kwa uhalisia. Ule wakati ndio umri. Kila mtu anavyopoteza wakati wake ndivyo anavyopoteza umri wake katika mambo yasiyo na faida yoyote. Kwa kupoteza wakati katika kucheza mpira ni jambo ambalo ni makruhu katika wakati wa siyam. Kuna watu wamezoea mazoezi hayo ya mpira wakati wa siyam pia. Sasa anakwenda kupoteza wakati kwa kucheza mpira ni makruhu, Ni makruhu. Wakati hautakii kusema kwamba enda kupoteza wakati. Ad-darsu al-ashir min hikami siyam, somo la 10 ni katika kuelezea hikma za ibada hii adhima ya siyam. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, min asma'i llahi ta'ala al-Hakim, katika majina ya Allah mtukufu Al-Hakim, mwenye hikma. Walhakimu man ittasafa bilhikma, hakim ni aliyesifika na hikma. Walhikmatu itqanul umur, hikma ni kuyafanya vizuri mambo. Wa wad'uha fi mawadhi'iha, na kuyaweka katika mahali pake. Hiyo ndiyo hikma. Itqanul umur ni kuyafanya vizuri mambo, wa wad'uha fi mawadhiha, na kuyaweka katika mahali pake. Kila jambo ukaliweka katika mahali pake, hiyo ndiyo hikma. Kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba wanadamu, ameumba kwa hikma, akatengeneza maumbile yake, akawaumba vizuri, kila kiungo amekiweka mahali pake. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, Allah ameweka kila kitu mahali pake, hakutuwekea miguu juu ya kichwa, la, kuonesha hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na wad'uhu al-umura fi mawadhi'iha. Qala wa muqtada hadha al-ism al-azim min asma'ihi ta'ala anna kulla ma khalaqahu Allah ta'ala au shara'ahu fahuwa lihikmatin balighah alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha. Muqtada Muktadha wa jina hili tukufu katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa muktadha hadha lismi alazim min asma'ihi ta'ala, muktadha wa jina lake hili tukufu Alhakim katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, anna ma khalaqahu Allah ta'ala, ni kwamba alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, au sharaahu, au alichokiweka kwa waja wake, fahuwa lihikmatin baligha, hicho amekiweka kwa hikma kubwa. Alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha, sawa aliijua hikma hiyo mwenye kuijua na hakuijua hikma hiyo asiyeijua. Lakini kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba na kukiweka kwa hikma yake kubwa. Kwa hiyo sawa watu wanajua au hawajui hikma hiyo, alimaha man alimaha au wajahilaha man jahilaha. Walisiyam alladhi sharahu Allahu wa faradahu ala ibadihi hikamun adhima wa fawaidu jamma, na ina hii saumu aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala na akaifaradhisha kwa waja wake, saumu hii ina hikma kubwa na faida nyingi. Famin hikami siyam, katika hikma za siyam, annahu ibada, kwamba saumu ni ibada, yataqarrabu biha alabdu ila rabbihi, mtu anajiweka karibu kwa ibada hii, anajiweka karibu kwa Mola wake, bitarki mahbubatihi almajbulu ala mahabbatihi, au bitarki mahbubatihi almajbuli ala mahabbatiha, kwa kuacha vitu vyake anavyovipenda ambavyo ameumbwa kuvipenda vitu hivyo. Mtu anajiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ibada hii ya siyam, bitarki mahbubatihi, kwa kuacha vitu vyake anavyovipenda, almajbuli ala mahabbatihi, mtu ambaye ameumbwa kuvipenda vitu hivyo, min taamin wa sharabin wa nikahin, chakula, kinywaji, kitendo cha ndoa. Anajiepusha na kuacha vitu hivyo mchana, liyanala bidhalika ridha rabbihi walfauza bidari karamatihi, anaviacha vitu hivyo mchana wa siyam ili apate kwa hilo radhi za Mola wake na kufuzu kwa kupata nyumba yake ya ukarimu, pepo. Fayatabayanu bidhalik itharuhu limahbubati rabbihi ala mahbubati nafsihi, hubainika kwa kuacha huko kukhitari kwake mtu limahbubati rabbihi, yale anayoyapenda kwa Mola wake kuliko anayoyapendelea kwa nafsi yake. Anapenda radhi za Mola wake, anapenda pepo ya Mola wake, kwa anawacha vitu hivyo anavyovipenda mchana wa Ramadhani na kuvitanguliza hivyo anavyovipenda kwa Mola wake kuliko vinavyopendwa na nafsi yake. Walidari al-akhirati ala dari dunya, na kwa sababu pia ya kukhitari nyumba ya akhira kuliko nyumba ya duniani. Idhan min hikami siyam, kwamba saumu ni ibada yataqarrabu biha al-abdu ila rabbihi, mtu anajiweka karibu kwa ibada hii kwa Mola wake. Wa min hikami siyam annahu sababun littaqwa, ni katika hikma za saum kwamba saum ni sababu ya taqwa, ni sababu ya uchaji Allah. Idha qama as-saimu biwajibi siyamihi, yule mwenye saum akitekeleza wajibu wa saumu yake, saumu inamsababisha kuwa na takwa, uchaji Mungu. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wachaji Mungu. Kwa hiyo hikma kubwa katika hikma hizo za siyam ni takwa. Allah ametuwekea ili tuwe wachaji Mungu. Qala fasaimu ma'murun bitaqwa Allahi azza wa jalla, Mwenye saum, mwenye kufunga ni mwenye kuamrishwa kumcha Allah azza wa jalla, wa hiya imtithalu amri wajtinabu nahyi. Taqwa ni kufuata amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake. Wadhalika huwa almaqsudu al'adhamu bisiyam, na hiyo ndiyo maksudio makubwa ya siyam, kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake. Walaysa almaqsudu ta'dhiba as-saim bitarki al-akli wash-shurbi wan-nikah, si maksudio ya saum kumwadhibu mwenye kufunga kwa kuacha kula na kunywa na tendo la ndoa mchana, sio maksudio ya saum. Maksudio ya saum ni kila aliyefunga awe na takwa, ajipambe na sifa hii ya takwa ya kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake. Ndiyo maksudio na lengo kubwa na hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea ibada hii ya siyam. Na hakuna shaka kwamba pepo imeandaliwa hawa muttaqin, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa ila akhiri hadhihi alayat. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu wenye takwa kwamba ndiyo aliowaandalia pepo, inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Aya nyingi zinathibitisha kwamba wenye takwa ndio walioandaliwa pepo. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba atupe takwa na pia atupe pepo yake. Qala an-nabiy sallam, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Mtume sallam anasema mwenye kuacha maneno mabaya, maneno ya urongo, maneno machafu ndani ya siamu, mwenye kuacha maneno hayo machafu ambaye hawachi, man lam yada qawla zur, asiyewacha, mtu asiyewacha maneno ya urongo, maneno mabaya, maneno machafu katika siyam, wal amala bihi, na vitendo hivyo vichafu, wal jahla, na vitendo vya ujinga, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, mtu huyo hana haja kwa Allah kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kumbe akifunga hawachi maneno ya urongo, hawachi maneno machafu, hawachi vitendo vichafu na vitendo vya ujinga, basi huyo hana haja kwa Allah kuacha chakula na kinywaji, ni afadhali ale huyo. Kuonesha kwamba hivi vinaharibu na kubatilisha na kupunguza saumu yake. Maneno ya urongo, maneno machafu, vitendo vibaya, hivi vinapunguza thawabu za saumu yake. Qala wa qawlu zur kullu qawlin muharram, ni kila maneno yenye kuharamishwa, min alkadhib, ambayo urongo, walghiba, na kusengenya, washatmi, na kutukana, wa ghairiha min alaqwali almuharrama, na mengineo katika maneno yenye kuharamishwa, ndiyo qawlu zur. Qawlu zur sio urongo peke yake, inaingia kusengenya, kutukana, maneno machafu, yote yanaingia katika qawlu zur. Walamalu bizur alamalu bikulli fi'lin muharram, ma vitendo hivyo, wal amala bihi, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahl, faqawluhu wal amal bizur alamalu bikulli fi'lin muharram, ni kufanya kila kitendo chenye kuharamishwa, min aludwani ala nnas, kuwafanyia uadui watu, bikhiana, kuwafanyia watu khiana, wa ghishi, na kuwafanyia ghishi watu, udanganyifu na utapeli, wa dharbi labdan, na kupiga miili ya watu, wa akhdhi lamwal, na kuchukua mali za watu kwa batil, wa nahwiha, na mfano wa vitendo hivyo, vyote vinaingia katika alamalu bihi au alamala bihi. Wa yadkhulu fihi alistimau ila ma yahrumu listimau ilayhi, inaingia pia katika alamalu bizur, kusikiliza vitu ambavyo ni haramu kuvisikiliza.
Wayadkhulu fihi alistima'u ila ma yahrumu listima'u ilayhi, inaingia katika la amal bizur kusikiliza kitu ambacho ni haramu kukisikiliza, min alaghani, ambazo ni nyimbo, walmaazif, na ala hizi vifaa hizi vya miziki. Alaghani walmaazif wa hiya alatu lahwi, ni vyombo hizi, ala hizi za upuuzi za zinazopumbaza watu, miziki na hivi vitu vyao hivi wanavyotumia katika miziki, vyote hivi vimeharamishwa, nyimbo na hivi vitu ambavyo ni vya kupigia nyimbo hizo. Qauluhu waljahl huwa safa, aljahl huwa safa, ujinga, upumbavu. Wa huwa mujanabatu rushdi fil qawli wal amal, ni kujiepusha na uongofu katika maneno na vitendo vizuri na maneno mazuri dhidi ya hao, au kinyume cha hiyo ndiyo aljahl. Kinyume cha maneno mazuri na vitendo vizuri, kinyume chake ndiyo aljahl. Fa idha tamasha as-saim bimuqtada hadhihi al-aya wa hadha al-hadith kana as-siyamu tarbiyatan li nafsihi wa tahdhiban li akhlaqihi wa istiqamatan li sulukihi. Mtu akienda kwa muktadha wa aya hiyo ya Suratul Baqara tuliyoisoma, wa hadha alhadith, pia akaenda kwa muktadha wa hadithi hii, kana siyamu tarbiyatan linafsi, saumu inakuwa ni malezi ya nafsi yake, wa tahdhiban li akhlaqi, na saumu inakuwa ni kutakasa tabia zake, wastiqamatan lisuluki, na kusimamisha na kuelekeza na kuweka sawa tabia zake na mienendo yake. Saumu inakuwa inaweka sawa mwenendo wa mtu huyo. Faidha tamasha saibu bimuktadha hadhihi alaya, mtu mwenye kufunga akienda kwa muktadha wa aya hii ya Suratul Baqara wa hadha alhadith, na hadithi hii, kana siyamu tarbiyatan linafsi, inakuwa saum ni malezi ya nafsi yake, wa tahdhiban li akhlaqi, saumu inakuwa ni yenye kutakasa tabia zake, wastiqamatan lisuluki, pia saumu inakuwa ni yenye kuweka sawa adabu zake na menendo yake huyu saim. Walam yakhruj shahru ramadhana illa waqad ta'athara ta'athuran balighan yadhharu ala nafsihi wa akhlaqihi wa sulukihi, hautatoka mwezi wa Ramadhani isipokuwa tayari anakuwa ameathirika kuathirika kwa kukubwa. Yadhharu ala nafsi, hudhihiri hilo kwa nafsi yake, wa akhlaqihi, na tabia zake, wa sulukihi, na mwenendo wake. Ikiwa atafuata kwa muktadha wa aya hii na maelekezo haya ya hadithi ya Mtume saa sallam, basi hautoki mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani haumaliziki isipokuwa mtu atakuwa tayari ameathirika kuathirika kukubwa, tabia zake zitakuwa zimebadilika, menendo yake inakuwa imebadilika, nafsi yake itakuwa inatakasika, imeshatakasika kwa sababu amefuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Man lam yada qawla az-zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabah. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.